Hajaingia na maana kwa kweli Ukristo wetu unatia shaka kiasi. Hata Yohana 3:16. Yohana 3:16 Biblia inasema hivi. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ulimwengu, hajasema baadhi ya watu. Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu ametoa mwanae ili kila aaminie. Au tuseme tubadilishe ili kila atendaye mazuri, matendo yake mazuri anaenda mbinguni. Hapana, kila amwaminie Yesu Kristo. Hatusikii kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa Bikira Maria ili kusudi kila muombaye mara 50 kwa siku aokolewe. Hakuna. Kwa maana jinsi hii Mungu alitoa rozari, haipo kwenye Biblia. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa Yesu Kristo ili kusudi amwaminie kila, yani maana yake ni kila ni mtu yoyote aliyeamua kufanya hivyo. Ayo aliyepata ile nafasi, na watu wote Mungu ametupa nafasi. Tusome hapo hapo, tusonge mbele, tulikuwa mstari wa 16, turuke twende mstari wa 19. Hapo hapo. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mungu anasema kwamba kitu kilichokuja duniani ni nini? Ni nuru, si ndio? Watu walipenda nini? Walipenda nuru, walipenda giza. Tusiwe hao. Sisi kwa sababu tunaisikia sauti ya Mungu, tujihimu kidogo, tujiongezee nguvu. Siku hizi wanasema kujiongeza, tujiongeze ili kusudi sisi tuipende nuru. Nuru ni Yesu Kristo na neno lake. Kwa hiyo anasema hawa watu walio, Mungu amesema kuna nuru, kuna giza, watu wakachagua wakaipenda giza. Je, wakifungiwa milango watalalamika? Ni wenyewe waliochagua giza. Unajua wakati mwingine Mungu akopesha. Anasema ana kwa ana, anasema ni ninyi wenyewe. Kosa la wahubiri wakiona hapa anasema watu watanielewaje sasa? Mimi haya mambo nimeyasoma hapa kwa kweli. Sina neno nililosoma huko. Nilolitunga hapana. Nimesoma. Anasema kuna nuru, kuna giza, watu wameamua wakaipenda giza. Leo hii watu wanapenda giza. Wanapenda matendo ya giza. Mstari Yohana hii, turudi kushoto zaidi, Yohana mlango wa kwanza, mstari wa 11. Mtoto wana tusomee mstari pia. Nafikiri ni ima. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Alikuja, actually ngoja nisome kwenye King James. Hii ni ile mistari iliyokosewa. Ikishahusisha Yesu tu wanaipotosha. Naomba nitafute kwenye King James, sikuwa nimejipanga kwa hilo lakini niangalie kwenye King James. Tusawa iko hapa. Yohana mlango wa kwanza mstari kama iko sawa sawa, lakini lazima anasema Yohana mlango wa kwanza 11 anasema he came unto his own and his own received him not. Sio kweli wameandika.